Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرين.
قل انتظروا.
قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من شاء بالحسنة له عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. صدق الله العظيم.
Mshiriki wa mkoa wa Dar es Salaam Abdallah Othman Shaweji akimaliza kujibu maswali yake.
Mshindi wa kwanza ni Abdallah Athumani Shaweji aliyepata jumla ya alama 98.25.
Abdallah Shaweji mshindi wa kwanza, juzuu 30. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah wallahu akbar.
La ilaha illa Allah wallahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Zawadi yake ni pikipiki ya mizigo almaarufu Toyo. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Niombe sasa baada ya zawadi hizi delegation nzima ya Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kukabidhiwa cheti chake ama kadi ya pikipiki hizo kwa washindi. Tukianza na mshindi wa bodaboda, nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Abdul Wakati, wewe ndo mwenyekiti wa jambo hili, ulitawalia na kuliongoza kwa ajili ya picha na kumbukumbu. Na baada ya picha hizo itakuwa tunamruhusu Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kurudi katika nafasi yake pamoja na Mufti, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti Sheikh Abdul Wakati na katibu wako Twalib, pamoja na Sheikh Uthman Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na mwenyekiti na mratibu mkuu wa mashindano makubwa ya Afrika Sheikh Nuruddin Kishki. Jumapili Sheikh Nuruddin Kishki anawaalika pale Taifa kuanzia saa 1 asubuhi, mhudhurie kuangalia namna gani Afrika inaisoma Qur'ani. Lakini Jumapili ifuatayo baada ya Sheikh Nuruddin Kishki, takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mshindi wa bodaboda tayari amekwisha vaa helmet kwa ajili ya picha na kumbukumbu. Bodaboda sasa ni ya kwake kwa ajili ya Qur'ani, anaipata bodaboda ambayo amekabidhiwa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Na sasa huyo aliyekalia Toyo ndiye mshindi wa kwanza katika mashindano yetu ya leo, lakini pia vile vile ndiye mshindi mkuu wa mashindano yote kiujumla mwaka huu, miaka 20 Aisha Sururu Foundation ikiwa inasherehekea mfululizo wa miaka yote hii kuandaa mashindano ya Qur'an tukufu, lakini si kusherehekea peke yake, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kukisimamia kitabu chake kitukufu. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa wewe pamoja na delegation nzima hiyo akiwepo Mufti na Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe waratibu wa mashindano ya Afrika na dunia, na mwenyekiti Sheikh Abdul Wakati wakirudi kuchukua nafasi zao.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa
ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji,
almawaid lughawiyya, manahij bath.
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqh an-nudhum, fiqh muqarram, fiqh at-talqat, ilmu al-hadith,
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
TV.